Bure. Tunapoteza wakati huku Moshi, tunapoteza wakati kuya hapa Arusha. Sie tunatayarisha mechi kubwa, mechi ya taifa. Mechi ya taifa hawezi kuya kutayarisha mechi kuanza kucheza mechi ya kirafiki mauwanja kama huyu. Mpira ni mpango. Unasikia? Unapaswa kufanya plan, unapaswa kufanya ile wanatayarisha au niveau tactique kwa kuweza kucheza mpira. Sasa we unaweza kucheza mechi ya kutayarisha mechi ya Botswana wakati unacheza muuwanja wenyewe hakuna mpango wowote, ni mpira tu wa ile wanakaa mpira wa njia. Unasikia mpira wa njia, mpira mnacheza njiani ni mpira piga tu kule mbele. Mwenye atakuwa na bahati kadunda atie kichwa aingize goli. Hiyo sio mpira. Mpira ni mpango. Sasa sisi tunafanya mechi ya kutayarisha mechi ya taifa kucheza mwa uwanja wene. Tunaweza kuya Moshi, tunaweza kuya Arusha kufanya mechi ya urafiki. Kama hakuna nani, kama hakuna mechi kama vile ya Botswana. Unasikia? Tunaweza kuya tunafanya mechi ya kirafiki, sawa. Hatuwezi kuya kufanya mechi ya kirafiki wakati hamna hata uwanja wa kufanya mazoezi. Tunafanya Arusha uwanja wa ovyo ovyo, wachezaji hawezi fanya mazoezi eh? Tunacheza muwanja wa ovyo alors que tuko natayarisha mechi kubwa ya Botswana. Mechi kubwa ya Botswana tutacheza na mpango. Tuko na mpango wetu. Tulipaswa kucheza mechi ya leo kwa kuonesha ile mpango wenyewe tutafanya kule. Sasa unacheza kwa uwanja wa ovyo, naambia wachezaji ukapata mpiga piga mbele, hakuna lazima kufanya pass. Botswana tutacheza uwanja mzuri. Tutacheza uwanja mzuri.
Kocha, mpango wako ulikuwa ni ipi labda mara baada ya mechi hii?
Mpango wa mechi tulipaswa cheza.
Ndio. Ndio.
Wa mechi hii au ya Botswana?
Ya Botswana, mpango wako kwa ajili ya maisha ya Botswana ulikuwa ni
Basi siwezi kusema mpango wangu wa Botswana sababu mimi nacheza na Botswana.
labda leo umejifunza nini katika mchezo huu mara baada ya ushindi huu?
Sikujifunza chochote, hata kitu hii moja, hata moja.
Nini kifanyike ili tuboreshe mambo kama haya, mambo yakae sawa kwa ajili ya timu zetu?
Unasema
Nini tuboreshe katika viwanja vyetu au kitu gani ambacho tumekiona cha kuboresha ili mambo?
bo, unajua nani, kuna ile wanaita bo, mkiswahili sijui wanaita timu yoyote inapaswa kuwa na ile wanaita mkifaransa tunaita nani, plan G. Plan G ni mpango wa mchezo, mpango wa mchezo. Okay? Plan G ni mpango wa mchezo. Tunatumika na wachezaji kila siku mazoezi na mpango mmoja wenye tuna ile mnaita nyie mtego. Mtego. Napasha kutufaa mtego na timu unacheza nayo. Okay? Me kama sasa unacheza mechi, unatayarisha mechi ya Botswana, au hauna mtego wowote. Si unapoteza wakati siku kama 7 hapa Arusha, siku 3 hapa, siku 2, tunapoteza wakati.
Leo mnaondoka, labda una lipi la kuzungumza kuelekea katika mchezo wa Botswana?
Mchezo wa Botswana nyie wenyewe mtajionea. Tunacheza muanza mzuri, nadhani matokeo namna itakuwa kwa gisi tunatayarisha wachezaji wangu, ikakuwa mu psikolojia, ikakuwa mu namna ya uwanjani, itakuwa tofauti, itakuwa tofauti. Wachezaji watacheza na mpango, na ule mpango nadhani itapatia possibility ya kuweza kurudia na kitu moja wa Botswana.
Mwalimu, ulivyokuwa Kilimanjaro.
Timu yetu mimi sikukua mewa. Wachezaji wengine walienda Botswana mwaka ule waliona uwanja sio huyu, sio hivi. Sio uwanja hivi. Hii uwanja unacheza na bahati. Napiga cross mpio kadunda, saa nyingine inaweza kurudia nyuma, ewe mtu akakuwa paltia kichwa unaingiza goli, unawina. Haina hawezi kuwina kwa kusema kama plan yetu ya leo ilikuwa vizuri tunawina. Hapa tunawina kwa bahati. Kwa bahati. Tunawina kwa bahati juu ule nani anamwacha papie moja anatia kichwa anaingiza. Me hili sio mpira. Naliwaambia wachezaji, nalifanya briefing bila kuandika karatasi yoyote. Bila kuandika karatasi yoyote ya mpango wa leo. Kama tuko na mpira leo ni hivi, kama hatuna mpira leo ni hivi, fulani kazi yako leo nakuomba hivi na kuomba hivi. Briefing yangu ni ile. Okay? Na leo sikufanya briefing. Naliita wachezaji saa 5:30 wanakula kuisha, nikamwambia huyu utaanza, wewe utaanza, utaanza. Tutacheza namna moja na uwanja tulicheza Arusha. Sasa nawaomba msitafute kuumia. Kama uko na mpira piga mbele. Yes.
Nianze?
Yes.
Kwa hivyo kwa majina ni Waivoni Suza. Naweza sema mchezo hujakuwa mbaya, timu zote mbili, lakini sana naweza lalamikia na ama naweza complain kuhusu quality ya kiwanja. Akija kuwa kizuri sana, ingawapo sisi wenyewe pia tumezaliwa kwa viwanja kama hivi, lakini level kama hii Yanga na Leopards, timu mbili kutoka, moja kutoka Kenya, moja kutoka Tanzania, expect kwamba tunaweza cheza kwa kiwanja kama hiki, sababu pia inabadilisha sana Maybe approach yetu ya game, maybe kuna vitu hatuwezi fanya kwa sababu pia kiwanja pia kitu basi, but kwa ujumla naweza sema mechi imekuwa safi.
Kwa mchezo huu labda umeizungumzaje timu ya Yanga ambayo inaenda kucheza na Township Rollers katika mchezo wao wa marudiano? Je, inaweza ikawa imequalify kwa namna moja au nyingine?
Naweza sema ni timu nzuri, kuna wachezaji wazuri, kuna wachezaji ambao nawajua ambao walicheza. Kuna wengine niliona timu ya CHAN ya Tanzania, kuna wengine niliona CECAFA timu ya Zanzibar. So naweza sema iko na wachezaji wazuri, iko na wachezaji wenye uzoefu, kwa hivyo wana hiyo nafasi nzuri.
Huenda ukabadilisha matokeo au nini cha kujifunza katika mchezo wa leo labda?
Kwa kujifunza ni kwamba lazima tukue concentrated kuanzia mwanzo mpaka mwisho, kwa sababu mechi bao ambao tumefungwa labda hapo dakika ya 88. So lazima kitu tumejifunza sana ni kwamba lazima tukue tu concentrate game yote.
Asante.
Sisi kwanza tunajisikia ufahari sana kuwa na mwenyekiti siku ya leo, na sisi tunachojitahidi ni kujitahidi kuendeleza Yanga iende mbele. Kwa hiyo lazima tufanye juu chini kwa kuichangia, maana Yanga ni wananchi, na lazima sema hivyo kwamba hii ndio Yanga ya wananchi.
Kitu gani ambacho kimekugusa kwa yale ambayo amesisitiza mwenyekiti?
Kitu ambacho kimenisikiliza kwamba ni kwamba aliposema kwamba Yanga ni wananchi, kwa hiyo inabidi tufanye tuipende na tukue tuwe tayari kuichangia. Kwa hiyo jambo limeniingia sana kwamba kwa kweli hatuwezi tukategemea mtu mmoja, lazima tuichangie sisi wananchi wote. Na pale aliposema kwamba tu ukitoa 1000 moja kwa kila mwezi utapata bilioni sijui ngapi, nafikiri umesikia. Kwa hiyo ni jinsi gani kwa wananchi watakapopata mwamko wa kuchangia. Na nashukuru sababu sasa hivi kipindi cha nyuma palikuwa pana mambo fulani ambayo ni hata ukichangia unaona kwamba hela haifanyi kazi, lakini sasa hivi tumeona kwamba unapochangia yule mchango wako unaona inafanya kazi. Kwa hiyo jambo la nashukuru sana.